Asante Bwana kwa kuwa wewe ni mwema. Asante.
Habari.
Ah, nzuri sana mwanangu, kaje?
Nataka uniombee.
Nikuombee, kuna shida gani dadangu?
Siwezi kulala hata kwa nyumba.
Ati huwezi kulala hata kwa nyumba. Mbona usilale kwa nyumba?
Usiku nikilala nasikia tu vitu zinanibeba.
Hii naona Roho Mtakatifu ananionyesha kwamba huwa unaota kama mtu anakufukuza na panga. Ni ukweli?
Ni ukweli.
Naona ya kwamba wewe kuna makosa ulifanya mahali. Sijui hiyo makosa uliuchapa mtoto wenyewe na huyo mtu mwenyewe ulichapa, mamake akakwendea kwa mganga. Unajua kitu kama hiyo? Ulichapa mtoto wenyewe?
Ni ukweli.
Ulimuumiza? Hiyo ndio inafanya saa hizi ndio unateseka usiku, unalala, unaota hizo nini, kama unakimbizwa na panga, kama unakimbizwa haulali usiku.
Unaona sasa?
Eh.
Harakisheni kidogo.
Ehe.
Naibanga huwa naiba vitu kidogo kidogo.
So pia unaiba vitu.
Yes.
Hiyo ni makosa ingine kubwa sana. Lakini dadangu, mimi nitakuombea uweze kumrudia Mungu. Maana hii mambo yenye unafanya si ya kawaida. Na hiyo kufanya makosa hiyo ndogo ndogo ndio inafanya usiku haulali dadangu. Lakini siku ya leo nakwambia na kudeliver kutoka the bondage of sin that I am here today.
Amen.
Sawa sawa. So tufunge macho dadangu na tuombe. Mungu Baba Mwenyezi Mungu. Ni wewe ndio Mungu mwenye nguvu. Ni wewe mwenye unahitaji. Tunakuhitaji maishani mwetu. Huyu dadangu anasema usiku halali.
Wewe, acha malize maneno yako unaombea hapa.
Asante Mungu wangu. Asante Mungu wangu.
Wewe. Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Asante Mungu wangu.
You are under arrest.
Tunasema ni asante Mungu wangu.
Unajua ni kesi ngapi zimekuja station?
Oh, acha muangushe neno.
Eh?
Lazima neno la Mungu liendelee.
Wewe unadanganywa hapa. Hii ni divider.
Tatanganya nini?
Hii ni divider.
Afande.
Unajua kitu amefanya? Huyu mtu ameshikwa na mshirika, ameweka mshirika mimba. Wakaenda wakafanya DNA, mtoto ni yake. Ndio wewe nakwambia, acha ujinga, enda nyumbani.
Afande, kidogo mimi nasaidia dadangu ako na shida halali usiku.
Umekula sadaka, amekula sadaka yako. Dada yako ni nani?
Sasa afande. Afande, mbona niharibia nini kanisa?
Kuja wewe twende hivi.
Mbona niharibia kanisa kila wakati?
Kanisa ni yenu. Unajua kanisa yako itafunga.
Mbona niharibia kanisa?
Mbona unadanganya shirika?
Mimi sidanganyi washirika.
Unatumia jina Mungu vibaya.
Mimi naombea, naombe afande.
Kuja wewe, twende hivi.
Afande, mimi naombea.
Afande ni nani? Twende wewe.
Kazi yangu ni kuomba.